Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 25, somo linasema unyenyekevu wa kweli. Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 27 hadi 29. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kutuamsha tukiwa wazima, jina lako na litukuzwe. Masaa haya mazuri tunapokwenda kuisikia sauti yako kupitia somo la siku ya leo, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akawe mwalimu na kiongozi, kwa jina la Yesu, amina. Baada ya kupaa kwa Yesu, matabibu, wanasheria, makuhani, watawala, waandishi na wanateolojia walisikiliza kwa mshangao maneno ya hekima na yenye nguvu kutoka kwa watu wasio wasomi na wa hali ya chini. Watu hawa wenye hekima walishangazwa na mafanikio ya wanafunzi wa hali ya chini na hatimaye wakajiridhisha kwa kuzingatia ukweli kwamba walikuwa pamoja na Yesu na kujifunza kwake. Unyofu wao na usahili wa mafundisho yao ulikuwa sawa na unyofu na mafundisho ya Yesu. Wale ambao wanafundisha ukweli usiopendwa leo lazima wawe na nguvu kutoka juu zitakazoambatana na mafundisho yao. Vinginevyo, juhudi zao hazitakuwa na tija. Kwa masikitiko, neema ya thamani ya upole inapungua katika huduma na kanisa. Watu wanaohubiri ukweli wanafikiria zaidi juu ya uwezo wao wenyewe. Unyenyekevu wa kweli utamuongoza mtu kumtukuza Yesu na ukweli kwa kutambua utegemezi wake kamili kwa kweli za Mungu. Inaumiza kujifunza masomo ya unyenyekevu wakati hakuna faida yoyote mwishowe. Uchungu unaoambatana na wakati wa kujifunza masomo ya unyenyekevu ni matokeo ya kufurahishwa kwetu na makadirio ya uongo juu yetu wenyewe, kiasi kwamba hatuwezi kuona hitaji letu kuu. Ubatili wa kiburi hujaza mioyo ya watu. Neema ya Mungu pekee ndiyo inayoweza kuleta mabadiliko. Ni wajibu wako kujinyenyekeza na usimgoje Mungu akunyenyekeze. Mkono wa Mungu wakati fulani huwa juu sana ya wanadamu ili kuwanyenyekeza na kuwaleta katika nafasi ifaayo mbele zake. Lakini ni vizuri jinsi gani kuunyenyekeza moyo kila siku mbele za Mungu. Tunaweza tukajidhalilisha wenyewe au tunaweza tukajijenga katika majivuno na kusubiri mpaka Mungu atushushe. Ili kuweza kuelewa ukweli, lazima tujidhibiti na kuifundisha akili kudumu kutafuta ili kupata neema ya uchamungu wa kweli. Ili kupata neema ya uchamungu wa kweli. Sasa unajua kidogo kuwa hii ina maana gani. Yesu anapokuwa ndani yako, utakuwa na kitu zaidi ya nadharia ya ukweli. Hutorudia tu mafundisho ya Yesu aliyoyatoa alipokuwa hapa duniani, bali utakuwa ukiwafundisha wengine kwa maisha yako na kujikana nafsi na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maisha yako yatakuwa hubiri lililo hai, likijawa na nguvu kuu kuliko mahubiri yaliyotolewa mimbarini. Unahitaji kustawisha ndani yako roho isiyo na ubinafsi, yenye neema ya kujikana nafsi na upendo ulio safi, ambao unatamani kuona wengine wakiutekeleza maishani mwao. Ili kuweza kuendelea kukua katika akili ya kiroho na kuimarika zaidi na zaidi, unahitaji kukuza tabia za kutumika katika majukumu madogo yaliyo njiani mwako.
Hauhitaji kungojea fursa kwa ajili ya kufanya kazi kuu, bali uchukue nafasi ya kwanza ili kujidhihirisha kuwa mwaminifu kwa kile kilicho kidogo zaidi, na kwa kufanya kazi hivyo unaweza kuinuka kutoka nafasi moja ya uaminifu hadi nyingine. Utasoma katika Testimonies for the Church, gombo la 4, ukurasa wa 378 hadi 380. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema unyenyekevu wa kweli. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kwa kutulinda na kutuongoza. Wakati huu tumejifunza namna ya kuwa wanyenyekevu wa kweli. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akatusaidie kuyaishi yale tunayojifunza kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.